Nataka tujiandae tule kiapo cha kulinda huu mkoa. Nitatumia kipaji changu kujipatia pesa halali ili kuendeleza maisha yangu. Na hapa kwa rais wangu Daktari Samia, nitamlinda, nitamtetea. Tumekuwa na waziri wetu wa utalii Kairuki, tumekuwa na manaibu waziri watatu wa uchukuzi, wa biashara. Lakini sio tu hivyo, tumekuwa na wakuu wa taasisi nyingi sana. Ni mkutano ambao sasa hivi ninavyoongea wananisubiri nikaufunge, kwa sababu kuna maazimio yale tunayotakiwa kuwa nayo, halafu baada ya yale maazimio kuna majukumu ya kufanya mkuu wa mkoa, kuna majukumu yatachukuliwa na Wizara ya Mipango, na kuna majukumu yatachukuliwa na Wizara ya Utalii, kuna majukumu yatachukuliwa na Wizara ya Fedha, halafu na ujenzi, uchukuzi, viwanda, ili kuhakikisha wote tunafanya kazi ya kufanya huo mji uwe ni mji kimbilio, ni mji wa kiuchumi na ni mji wa kujenga maisha ya wananchi wetu. Nimekuja kuambiwa kama lisali moja la kwamba ndugu zako wapo. Nikasema kabla sienda kule lazima nipite angalau tu niwasalimie. Mmeniheshimisha kuja na mimi lazima niwaheshimu. Ningeweza kutuma mtu nikaambia waambie walisamee tupange siku nyingine, lakini nikasema lazima nikawaone, waone ndugu yao yupo na anathamini uwepo wetu. Lakini nimetoka kumpokea Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, ameshaingia hapa jijini Arusha. Nimetoka kumpokea Tulia Ackson, spika wa bunge, ameshaingia hapa mjini Arusha. Nimetoka kumpokea sasa hivi, yani nimepata taarifa wakati namsubiri makamu wetu wa rais Dr. Philip Mpango, naye ameshafanya nini? Ameshaingia. Maana yake ni nini? Tunaendelea kupata wageni kuelekea kwenye sikukuu yetu ya Mei Mosi ambayo ni kesho. Na nikitoka kwenye mkutano ule ambao mgeni wetu rasmi ni waziri wetu wa mipango, uchumi na sera, Profesa Mkumbo, nakimbia tena KIA kwenda kumpokea naibu waziri mkuu Doto Biteko. Nikitoka pale narudi tena hapa usiku. Leo tunapiga mafataki kuanzia saa 6 ile kasoro, tutapiga kama dakika 10. Nataka Arusha yote wake moto, watu waseme hey. Kutakuwa na uchomaji wa nyama hapo, kutakuwa na burudani mbalimbali, lakini usiku wa saa 6 tutawasha na kupiga fataki kuashiria kwamba na sisi tunaungana na wafanyakazi wote duniani kuwapongeza na kusherehekea sikukuu ya Mei Mosi, ikiwa ni ishara ya kuwatia moyo kwa kazi nzuri kubwa wanayoifanya. Sasa ndugu zangu, tukiendelea kuongea hapa, kwanza mmechoka, cha pili hamjala. Na mimi mwenyewe nimefanya nini?
Umechoka.
Na bado ratiba iko mbele Kwa hiyo kwa maana moja au nyingine, kwa maana moja au nyingine, lazima tutoke hapa tukatafute kitu cha kula.
yako.
Na wale watakaopata nafasi, wakija hapa usiku, kwa sababu mafataki tutayapiga kwenye jengo letu la Ngorongoro, wakija hapa usiku mambo yatakuwa. Ili tufanye hayo, turudi kwenye hoja yetu ya msingi. Moja, mna uongozi mmeshakwisha kupata?
Ndio. Bado.
Bado hatujajua hata tunaelekea.
Siku ile tulikubaliana ya kwamba tutengeneze uongozi alafu tuwe kwenye makundi. Kwa mfano, kuna makundi ya kufanya kazi ya UDJ, kuna makundi ya sanaa za kudansi, Maana tuna makundi tofauti. Wote hapa tuko kundi hilo Maana makundi yetu yafanya nini?
moja.
Yanatofautiana. Kwa kama makundi yetu yanatofautiana, lazima pia tujitengeneze kimakundi. La tatu, kwenye kila kundi tuseme tunataka tufanye nini, ili mimi kwenye ofisi yangu niseme hili mnaotaka kulifanya liko ndani ya uwezo wangu, ninawashika mkono, fanyeni. Kwa sababu tusipofanya hivyo tutakwama, tutaishia tu kukutana na kula kula. Hakuna faida kama hatutengenezi pesa. Yaani swala la kula tu, lazima tutengeneze nini? Pesa. Kwa niombe, kama mjafanya tukubaliane hapa mnafanya lini, ili tuwe na mambo haya, tujue kundi, alafu tujue mpango, alafu mkuu wa mkoa aweke mkono wake wa baraka ili tupate matokeo ya kutengeneza pesa. Leo kwenye mkutano ule wa wawekezaji walikuwa wamejaa mpaka na wazungu. Nimewaambia Arusha ni mkoa salama kuliko mkoa wote. Sasa wengi wakawa nawaza, anasema salama, mbona tunasikia mpaka kuna wadudu? Nikamwambia wadudu ni ndugu zangu mimi. Mimi na wadudu tutaulinda huu mkoa kuhakikisha hakuna mtu anayetuharibia sifa na heshima ya mkoa wetu. Unajua, unaweza usielewe. Kwa mfano, akiibiwa mgeni mmoja atatangaza tutapoteza wageni 100. Wageni wakipotea, tumemnyima pato muuza mchicha, muuza nyanya, tumemnyima pato mwendesha bodaboda, tumemnyima pato mwenye hoteli, na ile kodi inayopatikana kutujengea barabara na kutupatia madawa hospitalini na yenyewe tumeipoteza. Kwa hiyo sisi hatutakuwa tayari atokee mtu miongoni mwetu atakayechafua jina la mkoa wa Arusha. Sasa na mtu mmoja nataka nimuite hapa. Kwanza walioko nje waingie wote ili tujuane tuko wangapi. Alafu la pili, nataka tujiandae tule kiapo cha kulinda huu mkoa. Tunataka tulinde huu nini? Kwa hiyo walioko nje kule waingie ndani, na mimi mwenyewe nitakaa huko, tutakula kiapo kwa Mungu wetu hapa.
Amen.
Sasa wote tunanyanyua mkono wetu wa, unajua hii kama utani lakini namaanisha. Tunanyanyua mkono wetu wa kulia.
Makonda ni baba, Mama Samia ni mama wa
familia nzima. Haya, sisi tutakafanya maneno machache. Baada ya maneno machache utamalizia na kitikio chetu cha familia, si ndio?
Ndio.
Baada ya pale tutagawana posho ya kwenda kupata angalau maji kwa wote, kila mtu atapewa ya kwake mkononi. Alafu baada ya hapo sasa wale watakao kuwa viongozi ndio wanatakiwa tuwape muda usiopungua wiki moja. Muda usiopungua Walete mpango kazi hapa wa kutafuta nini?
wiki moja.
Hela sasa. Wa kutafuta nini?
Pesa.
Sio story tena, wa kutafuta
pesa.
Nasema afu nafatisha. Na hapa mbele za Mwenyezi Mungu.
Na hapa mbele za Mwenyezi Mungu.
Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kuwa nitakuwa mwaminifu.
Kuwa nitakuwa mwaminifu.
Mtiifu na mwadilifu katika kulinda, kutetea na kuimarisha usalama wa mkoa wa Arusha. Nitapambana na kila mtu atakayechafua heshima na thamani ya mkoa wa Arusha. Nitatoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi kila aina ya mwizi, kibaka na mjambazi nitakayemfahamu kwa kusikia taarifa zake au kumuona, ili vyombo vya ulinzi vimchukulie hatua. Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu nitatumia kipaji changu kujipatia pesa halali ili kuendeleza maisha yangu. Na hapa kwa rais wangu Daktari Samia nitamlinda, nitamtetea, nitampigania na kumwombea kuhakikisha anafanya kazi yake vizuri na anafanikiwa. Sima. Ee Mwenyezi Mungu, Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie.
Sisi ni wazalendo wa familia.
Unaijua sawa?
Sisi ni wazalendo wa familia.
Haya, ipige basi.
Sisi ni wazalendo wa familia. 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 Makonda ni baba wa familia. Mama Samia ni moyo wa familia. Basi sisi ni watoto kiungo cha familia. Kwisha. Asante. Naruhusiwa kuongea dakika mbili, mheshimiwa. Asalamu alaikum.
Bana hii hapa.